Tamu hivyo kama unavyosema, lakini hapo umetoka kutuambia una Ghalib amekunong'oneza anaweza kufanya kitu kikubwa sana kwake.
Wala hakunong'oneza kwanza leo. Hiyo nakwambia mimi 2022 au 23. Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Siku hizi mnatumia lugha yuko nini? Mwaka wa mbele, si mnasema mna lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana au niseme mimi Yanga, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipa na Yanga? Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu ningesema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Awaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yoyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, unasema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa utanielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kabisa huyo. Ya Ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao, hajui chochote kuhusu Yanga.
Ukisema
Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo, juzi nilimuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watoto wale wote hawajui wale. Amiskinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale.
Ukisema
Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa mwanzo, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake kiie, Minziro chumba chake cha kwanza, kipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa Mtandovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mie Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Mi pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti niende kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemshika atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yani mfano level ya juu. Wengine hawa wadogo wadogo acheni waseme tu, wanapayuka payuka. Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakanambia bwana njoo huko safari ni riski, kija leo nakataa. Mi rofa. Kataa, kuja bwana. Tena wakati ule viongozi wangu mambo ya kiriski niacheni. Mi Yanga nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa ile.
Yao kina mlowataja hapo kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza yule Kampira yule. Kiongozi muulizeni yule Hamed Kampira. Alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee Mzimba. Muulizeni Yanga B. Alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu. Alafu kuna Kidis haikuwa yetu Kids. Inaitwa kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga Digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio kapteni mimi. Hao wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo au katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo ndio. Mimi nimecheza Yanga digi digi 80s na zima pale tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunapaka kama dakika 45 tu. Mchana jua kali, jua kali. Mama yangu ape bwana Haji mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Tarzan anasema ataliweza huyo. Bale Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye goalkeeper. Bwana nielekeza mimi. Kinye anafanya mazoezi, ana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski ananielekeza mimi Yanga, anapata haki ya kuniambia mimi sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara kaanza kwa goalkeeper, Kasim Manara kaanzia pale. Leo nani ananielekeza mimi Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo linalosema la uongo. Sawa, mimi sio Yanga. Mimi Coast. Sawa, linalosema la uongo. Apingeni hoja. Mimi nitegemea watu watakuja na hoja, hii uongo hii. Unanipinga kwa sababu mimi sio Yanga. Ah, we Yanga. We Yanga. Ya baba yako ile. Swali lingine. Naam. Ngoja sasa tuende kwa wengine, eh?
Mimi nina swali.
Naam, naam.
Ulifanya interview juzi na
Mbona muulize maswali? Mmechukua keki pande tu. Anzeni ile mwanzo eta. Nimezungumzia wote. Na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa. Na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika. Tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani. Wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwani mimi silifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia Yanga? Ni basi tu, ni kwa sababu hawataki kukosolewa, hata kuambiwa. Ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa. Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi. Ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambayo huyapendi lazima uyachukue. Kwa hiyo sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kichochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe, natua. Ndio, kwa hiyo mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriski, sihitaji riski ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riski ninayoipata kidogo, raha zangu na mechi kesho kutwa naondoka tena, nitaondoka na ndege ya kukodi, mkenge nitamchukua. Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi atakayenizuia. Na kwenda Amaan Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu navaa, hapo nimuone kakuna, na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Najuaga mimi nakaaga oya oya. VIP B hapo kwa Mkapa. Kwani mawazo lazima tukubaliane. Kama vile wao walivyotoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga nitafuteni timu.
Nipelekeni basi. Eh?
Lakini Haji wanahisi kama wanawatoa kwenye reli ya Young Africans kuelekea kwenye mechi.
Ujinga huo, ujinga huo. Mimi kwanza ile interview haikuwa kwa ajili ya, ilikuwa ya muda mrefu sana. Wamekata tu vipande, wameanza kuvikata sasa hivi. Ni ujinga huo. Mimi naweza nikatoka kwenye reli kwa. Kwanza Yanga wanashinda, Yanga watolewe kwenye reli kwa ajili ya mechi. Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Job yule atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi. Au kocha. Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu ile Haji ujue haiwezekani, huyo sio Pacome.
Ni kama habari na
Ah, sasa mimi sikae hapo kumzungumzia mtu Sheikh. Mimi sikae hapa kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diarra atoke kwenye mreli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli unaamini? Ni watu wanatengeneza hizo story kunigombanisha na watu. Na ukisoma comments over 95% ya wanayanga wanajua ninachokisema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate, wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutaka kutishiana misuli na watu, haiwezekani. Kwani ndio utazuia niseme? Ah, wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa pembeni kwa mfano hapa mimi sio Yanga, wewe usiniite mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kuja kunipiga? Haiwezekani shekhe. Serious kabisa. Yaani Yanga itoke kwenye focus kwa ajili tu Haji Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Ah, ndio maana nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote hao. Yanga itoke kwenye focus kwa sababu Haji kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayoijua mimi, kuda dadeki. Yanga. We, Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema. Mimi nilipokuwa msemaji wa Simba, kuna mtu alikuwa anawakera Yanga kuliko mimi. Kuna mechi wale Yanga niliwapiga maneno hatari. Wale kapata goli akafunga nani namba 6? Eh? Mauya nje ya box. Yanga wakawa wananifanyia dhihaka. Mbona hawakutoka kwenye mechi? Kwa maana nilisema maneno magumu. Ndio ushabiki. Na mimi nina haki ya kutoa maoni. Nina haki ya kutoa maoni. Na narudia, hakuna mwenye haki ya kuzuia maoni ya mtu. Kwanza ni maoni yake, uzuri wake, simtukani mtu. Simdhalilishi mtu. Yani mimi naenda kwenye point zangu. Yani mimi siingii katika dhihaka. Yani simfanyii mtu dhihaka, simfanyii mtu istihzai. Sasa hao wananifanyia mimi dhihaka, hao ndio nafurahi. Na angalia juzi nimetumiwa ana huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, nikacheka, nikaangalia, nikasema basi twendeni. Ni maoni yao. Kama vile ambavyo wao hawana haki ya kuzuia maoni yangu, pia ni maoni yao, no matter what.
Neno lako kuhusu sio kwa katiba mpya serikali kuwakabidhi Simba, sababu tumeona Simba walikuwa kama wanavuruga pakati makundi nini, lakini.